Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora na hapa ni katika uwanja wa Ally Hassan Mwinyi, miongoni mwa viwanja vitatu ambavyo vinafanyiwa marekebisho, na uwanja huu unatarajiwa kuchezwa mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho, ambapo nikufahamishe tu viwanja vitatu vinafanyiwa marekebisho hasa ya eneo la pitch, yani kwenye uwanja wenyewe. Kuna uwanja ambao pia utachezwa fainali za kombe la shirikisho ambao ni uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma. Lakini uwanja mwingine ambao unafanyiwa marekebisho ni uwanja wa Majimaji ulioko pale Songea katika mkoa wa Ruvuma. Tuko na mtaalamu kutoka Shirikisho la Mpira Tanzania TFF ambaye atatupa ufafanuzi kuhusiana na uwanja huu, marekebisho kuanzia mwanzo mpaka kufikia hatua ya kuelekea kupanda nyasi.
Kazi hii tulianza takriban zaidi ya mwezi mmoja uliopita na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kabisa. Marekebisho haya yalianza tokea mwishoni wa mwezi wa kwanza. Tulianza kwa kuondoa zile nyasi ambazo zilikuwepo, tulifumua uwanja kabisa, tukaondoa zile nyasi ambazo zilikuwa zimeshachakaa pamoja na udongo ulikuwa umeshachoka, tukaondoa ule udongo wote, tukaanza kuingiza kifusi kingine ambacho ni kipya ambacho ndio mnachokiona mbele yenu. Tuliondoa kwa kuchimba kwenye sentimita 30 ambayo ni inchi 12 kwenda chini, na tukajaza tena level ile ile ya sentimita 30 ambayo ndio sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kufanya leveling ili tuweze kupanda nyasi zetu siku mbili tatu hizi zinazokuja mbele.
Kwa nini hiki kinapandwa nyasi na nyasi za aina gani?
Hizi nyasi ni nyasi za asilia ambayo kwa jina la kitaalamu kabisa zinaitwa Bermuda grass. Na viwanja vingi na ni mbegu ambazo katika Afrika ukienda katika viwanja vingi ni aina ya nyasi hizi ndio zinazopandwa. Nyasi hizi ni bora kwa ukanda wetu kutokana na hali tulionayo. Utakuta kwamba zinaweza kuvumilia hali ya ukame, hali ya kuchezewa mara kwa mara, unaona hali ya jua. Kwa hiyo hizi nyasi ni nyasi ambazo ni bora kabisa, na ukitembea katika viwanja vingi hata hapa Tanzania ndio tulizozipanda. Ukienda pale uwanja wa Benjamin Mkapa ndizo zilizopandwa. Yani kwa ujumla tuseme kwamba ndio nyasi za kuchezea mpira ndizo tunazozipanda, na mnaweza mkaziona kabisa kwamba tunamwaga mbegu, hatupandikizi majani kama watu walivyozoea. Sisi tunasia kwa kumwaga mbegu, then zitaota, tutaendelea na matunzo.
Okay. Zinachukua muda gani zinapokuwa zimepandwa mpaka kufikia hatua sasa ya uwanja kutumika?
Nyasi hizi kuanzia siku ya kwanza kupandwa, kama zitapata matunzo mazuri, maji ya kutosha, mbolea ya kutosha, madawa ya kutosha, zinaanza kuweza kutumika kuanzia siku 60 mpaka siku 90.
Okay, kwenye mfuko huu nimeona kwamba nyasi hizi zimewekewa dawa, sio chakula. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ya hii ni kwa ajili ya kwamba kuzilinda kwamba zisiharibike mapema, na pindi hata utakapokuwa umezipanda kuepusha kwamba wadudu kwamba wasiweze kuzila, kwa sababu kwenye ardhi kuna wadudu wengi, kwamba kama hazijawekwa dawa, hazijakingwa, ina maana kwamba utakapozisia kwenye uwanja wako, ina maana kwamba asilimia kubwa kama hazina dawa zitakuwa zinaliwa na wadudu.
Okay, uwanja huu mnategemea utaanza kutumika lini?
Kwa mujibu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ninafikiri mwanzoni wa mwezi wa 5 au katikati ya mwezi wa 5 nusu fainali ilivyopangwa, lakini sina uhakika kamili kwamba ni tarehe ngapi, lakini itakuwa ni between mwanzoni wa mwezi wa 5 au katikati ya mwezi wa 5.
Okay. Mnapanda nyasi, baada ya muda gani zinatakiwa kurudishiwa au kuchekiwa kama zinatakiwa kuongezewa au zinatakiwa kuondolewa?
Kwa hizi nyasi zetu kama zinatunzwa vizuri ni kuanzia miaka 10 mpaka 15.
Kuna yale ambayo yanakuwepo majani makubwa katikati ya uwanja, huwa yanaambatana na hizi nyasi au mnapopanda yenyewe hayataota kabisa?
Majani, tukizungumzia magugu lazima yaote, kwa sababu tumeleta udongo, tutaweka mbolea. Huwezi kuzuia magugu kuota. Kitu ambacho tunachokifanya ni kufuatilia kwamba yale majani ambayo hayahusiki yanang'olewa, yanaondolewa, yanabaki yale majani yetu ambayo tumeyapanda.
Tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja gani ambao mwingine ambao ni kama sehemu ya funzo ama sehemu ya kuamini nyasi hizi zinafanya vizuri zaidi?
Ya nyasi hizi tumeupanda pale Bunju Complex, Mo Arena, ule uwanja wa Simba wa mazoezi. Hizi nyasi zipo. Tumezipanda uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa, wanaotumia Namungo.
Tumezipanda nyasi hizi, tumezipanda pale Iringa, Samora. Ni viwanja vingi kwa kweli tumevikarabati na tukavipanda nyasi na zinafanya vizuri.
Katika viwanja hivi vitatu, pengine hatua ambayo mmefikia kwa sasa ni sawa au mko nje ya utaratibu ambao mlikuwa mmepanga?
Ya, kwa kweli naweza nikasema kwamba tumechelewa ni kwa sababu ya changamoto kwamba ilitakiwa kwamba sasa hivi nyasi ziwe zimeshaota, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, mvua, kama kipindi cha kuingiza udongo kilikuwa kipindi cha sababu sana, kwa sababu mvua zilikuwa zinanyesha nyingi sana, magari yalikuwa yanakwama. Kwa hiyo kidogo tumechelewa, tuko nyuma ya muda.
Mmeweka kiasi cha udongo wa aina gani ambao tunaamini kwamba unaweza ukahimili hizi nyasi?
Ya, udongo tulioweka ni tiftifu wenye rutuba na ni mzuri kwa kuhimili hizi nyasi. Na vile vile tukishazipanda zikishaota tutakuwa tunazibusti kwa mbolea. Kuna mbolea na nyingi kwa ajili ya kuzifanya kwamba ziende haraka, kama jinsi nilivyosema kwamba tuko nyuma ya muda. Kwa hiyo tutahitaji kuzipeleka zikishaota, kuzipeleka haraka haraka ili tuweze kutimiza yale malengo yetu kwamba kwa ule muda mwafaka uliopangwa na TFF uwanja uweze kutumika. Na sasa hivi unaona kabisa kwamba kitendo kinachoendelea kwamba ni cha leveling. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya shamba pamoja na uwanja, kwamba kwenye uwanja lazima uende katika taratibu zile za mpira wa miguu, kwamba lazima uwanja uwe katika level, lazima uangalie kwamba mifereji ya maji kipindi cha mvua, kwamba je, huu uwanja je, kipindi cha mvua unaweza ukatumika, maji yanatoka, unaona. Lazima ufuatilie hivyo, lazima kuwe na drainage system, nikimaanisha hivyo. Lazima uangalie kipindi cha jua, je, uwanja wangu utaendeleaje? Lazima uwe na system ya maji ya kumwagilia. Kwa hivyo ndio tofauti ya uwanja pamoja na shamba, lakini yote tunaweza tukasema kwamba ni mazao tumepanda, yani haitofautiana sana na shamba.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatoka mkoani Tabora. Ripota wako ni Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.